Yake yana nguvu zaidi, ni mkubwa, yule mshirikina majini yake yanakuwa ni madogo. Ina maana anapokushughulikia wale wanashindwa kwa kupitia ule udogo wao. Sasa jiulize, je, siku wakikutana, akikujia mwanga au mchawi mwenye majini makubwa zaidi kuliko ya mganga wako, je, utapata salama we? Huwezi kupata salama. Ndio maana nikakwambia kimbilia kwenye Qur'an, kwa sababu hakuna shetani yoyote anaweza kuikalia juu Qur'an. Hakuna zaidi ya Allah mwenyewe peka yake. Shetani mbele ya Qur'ani afui dafu. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala kaweka utaratibu, yakisomwa maneno ya Allah, kama mchawi yupo karibu, basi mchawi huyu anatokwa, anakuwa anaungua na kufuka moshi sehemu za siri, sehemu za tundu zake za mwili zote zinatoka moshi kwa sababu ya nguvu ya Qur'ani. Sasa angalia Qur'ani na nguvu kiasi gani. Qur'ani hii wakisomewa wanga baadhi wengine.